Kabla ya mwaka 1990 kulikuwa kuna bondia mmoja anaitwa Mike Tyson ambaye yuko hai mpaka leo. Na kabla ya mwaka 1990 Mike Tyson alikuwa hajawahi kupigwa na mtu yoyote hapa duniani. Alikuwa ameshapigana michezo 37 na katika hiyo hakuwahi kupoteza. By that time alikuwa anashikilia mataji makubwa duniani, IBF, WBC, yote alikuwa anashikilia na WBA. Na wakati fulani ikatokea pambano kubwa sana ambalo likatangazwa sana duniani, ilikuwa inafanyika Tokyo, Japan, tarehe 11 Februari. Mpinzani wake mkuu ambaye alikuwa apigana naye, bahati mbaya siku chache kabla ya pambano akapata dharura. Kwa hiyo wakamtafuta bondia mwingine ambaye walimuita ni underdog. Underdog maana yake ni bondia hajulikani, na ilikuwa inaonekana kabisa kwa Mike Tyson alivyo, alikuwa anapiga watu raundi ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hiyo akajua huyu jamaa hata raundi moja atapitisha. Alikuwa anaitwa Buster Douglas. Ambacho walikuwa hawajui ni kwamba Buster Douglas alikuwa anaingia ulingoni akiwa mtu tofauti aliyejeruhiwa sana, kwa sababu siku 23 kabla ya pambano mama yake alifariki kwa kansa, na siku chache kabla ya pambano alikuwa amepata divorce yeye na mke wake, na alikuwa amezaa na mwanamke mmoja hapo kabla ambaye alizaa naye mtoto mmoja, na siku chache kabla ya pambano akapata taarifa yule mwanamke pia anaumwa na mtoto wake pia anaumwa. Buster Douglas akasema hivi, ninaenda kupigana, ni either I die or I win because I've got nothing to lose. Nini kilitokea? Wakati Buster Douglas yuko namna hiyo, Mike Tyson alikuwa amejijengea kujiamini kwake kwa sababu ya ushindi wake ambao alikuwa ameupata kwa siku zote. Hakufanya mazoezi vizuri na rekodi zinaonyesha kwamba alikuwa anashinda tu club. Walivyoingia ulingoni, Mike Tyson alikuwa anatumia nguvu zake na uzoefu wake. Buster Douglas alikuwa anatumia resolution ya moyo wake kutoka kile ambacho alikuwa anakitafuta. Raundi ya 8, ukipata nafasi unaweza ukaangalia lile pambano. Buster Douglas alipigwa ngumi ambayo inajulikana kama uppercut. Uppercut ni ngumi inapigwa chini ya kidevu. Ukipigwa hutajua saa ngapi miguu haina nguvu, na unaweza ukaona ahera au motoni wakati wowote ule. Buster Douglas akaanguka chini, akaanza kuhesabiwa. Ukiangalia video ukaangalia macho ya Mike Tyson yalikuwa anasema hivi, nimemaliza game. Sasa wakati anamhesabia, to the surprise of everyone, Buster Douglas akainuka wakati anampa ile hesabu ya mwisho. Wakati anainuka namna hii, ukimwangalia Mike Tyson ulikuwa unaona kabisa macho yake anasema, da, sasa huyu jamaa kama ameinuka hapa hapa, nafikiri ni ngoma, kwa sababu yeye moyoni mwake alikuwa ameshalimaliza lile pambano. Na alivyopigana raundi ya 10, Buster Douglas akashinda, mtu ambaye hakutarajiwa na ulimwengu kwamba anaweza akashinda. Sasa walipomhoji, kuna somo kubwa sana nilijifunza kwake. Wale mmoja akamuuliza, wakati unahesabiwa nini kilikuwa kinaingia kwenye akili yako? Akasema, wakati nahesabiwa nilikuwa najiuliza, mama amekufa, mke nimedivorce, huyu mwingine anaumwa na mtoto anaumwa, hivi kinachonipa raha ya kulala hapa ni nini? Sasa if you want to excel in your field, number one, you must have a reason bigger than surviving. Unatakiwa uwe na sababu kubwa zaidi kuliko sababu ya kutaka kuishi. Your why should be very big in your life. Unatakiwa uwe na sababu ambayo unachokitafuta kwenye maisha yako sio option, ni necessity. Sio kitu ambacho unasema nikipata sawa, nikikosa sawa. No, you are not ready for success. You are not ready for excelling. Unapotaka kufanikiwa, maana yake ni kwamba unachokitafuta is the matter of death and life. Unalala mpaka saa 4, una raha gani? Unazurura tu, kila ukiitwa kwenye appointment upo, kila kwenye harusi upo, kila mamedi upo, kila vikao upo. Unapata wapi huo muda? Na sisemi usifanye mambo yako ya social, no, yafanye, lakini do it with balance, kwa sababu usipotumia muda wako kutafuta unachokitaka, watu watatumia muda wako kuwasaidia kupata wanachotaka. So you must have a balance. Lazima uwe na resolve ndani yako kwamba it's either I get it or I go for it. There is no retreat, no surrender. Kwa lazima iwe necessity, sio option.
Lakini pia usiishi kusurvive. Don't live to survive. Live for success. Usiishi tu kwamba ngoja ngoja niishi, ngoja siku ziende, ngoja. Hapana, ishi kwa sababu unataka kuacha alama hapa duniani. Tunahitaji kujua kwamba ulipita hapa, kwamba kuna kitu ulikiacha kwenye hii dunia. Weka commitment, not convenience. Put commitment. Kuna watu wengi hata unakutana nao, unakuta hata kwenye coaching, anakuja unamshauri kitu, baadaye ukimuuliza umefikia hapa, sasa unajua mvua ilikuwa inanyesha nikashindwa. Mvua inanyesha? Mbona ukiajiriwa hata kama mvua inanyesha unaenda? Kwa siku moja nilisikia mtu mmoja alikuwa anasema mtu mvua ilinyesha alafu akashindwa kwenda ofisini. Bosi wake anampigia anasema mvua ilikuwa kubwa. Akamwambia lakini kwenye CV yako hobby uliandika swimming. Sasa imekuwaje tena unashindwa kutokea ofisini? So let it be a commitment. Kama hautajicommit kwa kitu unachokitaka, very likely hautaenda kupata. Watu wengi sana wanatafuta vitu kana kwamba vitakuwa delivered kwao. No, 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 no. Chochote cha thamani unachokitafuta kuna mtu anakitafuta pia, tena sio mmoja. Wakati wewe umelala unaamka saa 2, kuna watu waliamka saa 10 wanatafuta hicho hicho ambacho wanakitafuta. Wakati wanazurura, kuna watu wanasoma na kujifunza, wanatafuta hicho hicho wanachokitafuta. Kama umeajiriwa hapo kazini, iko cheo unachokitaka, kuna watu wanakitafuta pia. Sio tu unachokitafuta, iko ulicho nacho, kuna watu wanapiga jaramba, wanasubiri tu uboronge ili na wao waingie kwenye nafasi. So lazima useme kwamba for me success is not a matter of choice, sio kitu cha option. No, ni kitu ambacho nimeamua lazima nitakipata. Come rain, come sun, lazima nikipata. Siku moja mtu mmoja alikwenda kumwambia mwanafalsafa mmoja alikuwa anamwambia nataka kufanikiwa, nifundishe siri ya mafanikio. Akamwambia tukutane kesho mtoni. Akamwambia sawa. Asubuhi mapema akaenda, lakini maswali alikuwa anamuuliza, mimi nataka kufanikiwa, huyu ananipeleka mtoni asubuhi, ni kufanya tambiko, ni kufanya nini, au ndo mafrimasoni hao? Lakini asubuhi akasema let me just go. Akaenda, alipofika yule jamaa akamuuliza tena, do you real wanna be successful? Hivi ni kweli unataka kufanikiwa? Akasema ndio. Akamwambia tuingie kwenye maji. Wakaingia kwenye maji. Kijana elewi, alipofika maji amefika gotini, akamuuliza tena, are you serious? Unataka kufanikiwa? Akasema ndio. Labda tuingie zaidi. Maji akafika kiunoni. Akajiuliza huyu jamaa ni nini kinataka kuendelea hapa? Akamuuliza tena, unataka kufanikiwa? Akasema yes. Akaambia tuingie tena, mpaka maji akafika kifuani. Akaambia I'm asking you for the last, very last time. Do you want to be successful? Akasema yes. Kabla hajajua nini kinataka kuendelea, akamshika kichwa chake akamuingiza chini ya maji, afu akamshikilia kwa sekunde kadhaa. Jamaa akaanza kuhangaika yule kijana kule chini, baadaye akamtoa. Alipomtoa akaanza kukimbia kwenda nchi kavu. Akaambia nitakuja huko huko. Alipofika kule akamwambia sikukamati, tulia, sikurudishi tena kwenye maji. Nataka nikuulize swali moja tu. Ulipokuwa kule chini ya maji wakati nikakushikilia, nini ulikuwa unakitamani kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yako? Akasema I wanted to breathe, I needed oxygen. Akamwambia if you go for your goal as you wanted oxygen under the water, nothing can stop you in your life. Kama ukatamani mafanikio unayoyataka leo, kama vile mtu aliyekosa hewa, my friend, hakuna kitu ambacho kitakuzuia kwenye maisha yako. Namba mbili, unataka kuexcel kwenye field yako, move out of your comfort zone. Move out of your comfort zone. Mmoja wa SEAL, retired SEAL, anaitwa Goggins, aliwahi kusema kwamba wakati wowote unapofikiria kwamba umefika kiwango cha juu cha maisha yako, ukweli ni kwamba umefika asilimia 40 tu za kile unachoweza kukifanya. Asilimia 60 bado hujaweza kuifikia. Na hii alifanya baada ya kuwa anamfundisha mtu kufanya mazoezi. Kwa alivyokuwa akimfundisha kufanya mazoezi, yule mtu kuna kipindi alifika akawa anachoka. Sasa akiwa anachoka, ndo anamwambia sasa ndo tunaanza ule muda wa mazoezi. Baada ya muda akagundua kumbe akiwa amechoka bado anaweza kufanya zaidi na zaidi. Ndio maana Muhammad Ali aliwahi kusema kwamba I don't count my push up until it hurts. Sianzi kuhesabu push up zangu mpaka nianze kusikia maumivu. Get out of your comfort zone. You are too comfortable to get to what you want. You are too relaxed. Umekuwa relaxed sana, yani unakuwa kama vile yani umepangilia kwamba maisha ndio yatakuwa hivi, nitafika hapa. No, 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 that life is not like that. Angalia ni kitu gani mwaka huu unaweza kukifanya ambacho hujawahi kukifanya hapo kabla. Huwa naambia watu kila mwaka, challenge yourself with one thing.
ambacho hujawahi kukifanya, hujawahi kukijua, pengine ni skill, pengine ni kitu fulani. Uwe na daring spirit, jaribu kufanya, kwa sababu unajua ujasiri kwenye maisha unajengwa na kukabiliana na vitu unavyovihofia. Kuna vitu ambavyo kama unaendelea kuvihofia vitakufanya kuwa mtumwa. Na pointi ya tatu inasema you must face your fears. Lazima ukabiliane na hofu zako. Hofu inaua hatima. Watu wengi hatima zao zimekufa. Hofu ina torment watu, inatesa watu. Kuna watu mko hapa, kitu pekee ambacho kinakufanya unakuwa uendelee ni kwa sababu tu ya hofu. Na hofu mojawapo ni hofu ya kusema I'm not sufficient, mimi sitoshelezi. Kuna watu mkiwa hapo mnajiangalia sasa, hivi mimi kuna siku nitaweza kufanya hiki na mimi pia nitaweza kujaribu hiki. Hofu ya kutosheleza, una feel kwamba I'm not sufficient in what I'm doing. Sasa hiyo hofu ina uwezo wa kukufanya ubakie kwenye level moja kwa muda mrefu sana. You need to face such kind of fear. Wengine ni fear loss, either loss of people in your life au loss of things in your life. Kuna watu tangu wapoteze mtaji wao wa mwisho hawajawahi kujaribu kitu kingine tena kwenye maisha yao. Kila ukimkumbusha sema we, nilishapigwa wewe ukipigwa utanielewa ninachozungumza. No! Ukipoteza mara moja imaanishi kwamba siku zote utaendelea kupoteza. No, take the lesson and go forward. Kuna watu ambao tangu waumizwe mara moja hawezi kufurahia tena maisha. Hawezi kufurahia tena maisha. So every time ukiongea nao they take you back. Naambia kuna siku nishakutana na mtu ana miaka zaidi ya 40, hiyo kwa miaka kama 42. Naongea naye nimefundisha kama hivi, baadaye tumemaliza naambia ah, mimi nafikiri siwezi nikafanikiwa. Nikamuuliza kwa nini? Mimi ni yatima. Miaka 42 yatima. My friend, something is wrong in your mind. Something must be wrong. Lakini kuna watu ambao mimi nilivyoongea naye anasema, unajua wazazi wangu hawakunisomesha. Na mwanzo umetoka lini nyumbani? Na miaka 17. Leo na miaka 42. 42 kutoa 17 ni miaka mingapi? Zaidi ya 35 au 25. Okay, wazazi wako wameharibu maisha yako kwa miaka 17. Wewe umekaa na maisha yako kwa miaka 25, umeshindwa kuyatengeneza. Tatizo la nani? Ina maana there's something wrong with you. Face your fears. Kuna watu hapa wanachoogopa ni fear of rejection. Nikifanya itakuwaje? Nikianzisha hii biashara itakuwa. What kama watu hawatanunua? What if watu nikiwaambia watanikatalia? Kwa nini unaanza kuwaza negative? Never say no to yourself unless you have tried. Usijiambie hapana kabla hujajaribu. Go for it. Kwa taarifa yako, vitu vingi ambavyo unaviogopa vinakusubiri wewe uvianzishie. Vitu vingi ambavyo unaviogopa vinakusubiri wewe uanzishie. So you have to face your fear in life. This year, kama unataka kupata matokeo makubwa zaidi, go for your greatest fear. Tafuta ile fear ambayo ndio kweli unaiogopa. Na as I'm talking, ninapozungumza sasa hivi tayari unajua ni kitu gani ambacho unakihofia kwenye maisha yako. Kwenye Biblia kuna mfano mmoja wa kijana mmoja anaitwa Goliath, I mean Daudi, ambaye yeye alikwenda kukabiliana na jitu linaitwa Goliath. Ukisoma historia, kwa siku 40 jamaa alikuwa anatishia taifa zima, limekuwa terrorized kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini Daudi akasema I'm going to face this man. The moment ameenda confess, alimuua kirahisi sana kwa sababu alimuua kwa jiwe tu. That's what happens. Na siku alivyomuua yule Goliath, ndio jina lake likaanza kutambulika vizuri nchini kwake. Na wewe pia you have your Goliath. Unaye Goliath wako ambaye ni fear yako inayokuogopesha, inakuonyesha kwamba wewe haufai, inakuonyesha kwamba wewe no. Ziba masikio yako ile fear isipate nafasi. Watu wengi wanasema nitakuwaje na uwezo wa kuzungumza mbele yake? Mara nyingi nasikia hilo swali watu wananiuliza, nitajengaje ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu? My answer is very simple. Unaweza tu kujenga ujasiri wa kuzungumza mbele za watu kwa kuzungumza mbele za watu, kwa sababu ujasiri hauji kwa kusoma. Hata ukasoma kitabu chenye kurasa 500 namna ya kuogelea kinyumenyume, pembeni, kuzamia, my friend, tukikupeleka ndani ya maji utazama. Haujifunzi kuogelea kwa kusoma, unajifunza kuogelea kwa kuogelea. Likewise, you face your fears, you overcome your fears by doing it. So tafuta kitu ambacho unasema huu ndio mlima wangu wa mwaka huu, nataka nipambane nao. The moment ukimshinda yule adui mkubwa wa hofu yako, utashangaa sana, utajikuta mambo mengine yote yanakuwa ni marahisi. Unatakiwa uwe na perspective yako, uwe na dunia yako. Wakati mwingine mpaka utasema ana ujasiri wa namna gani kufanya hichi kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha ukifuatilia watu wengi waliofanikiwa, most of the time wakati wanaanza watu hawakuwaamini. Kwa sababu Friedrich Nietzsche alisema kwamba Watu wengi ambao wakituona tunacheza mziki kwa sababu tumeweka headphone, wanatuona tumechanganyikiwa kwa sababu hawasikii ule mziki ambao tunaucheza. Siku moja nilisoma kiarticle kimoja ulikuwa anaelezea kwamba kulikuwa kuna vyura ambao wanajaribu, chura ambaye anajaribu kutoka kwenye shimo aliyotumbukia apande aende juu zaidi. Sasa chura wenzake walikuwa wako juu wanamwangalia. Kila anapojaribu wakawa wanampigia kelele, "Hauwezi bwana, wewe kaa hapo ufe, tunaenda nini?" Lakini yule chura akaendelea kujaribu mpaka mwisho wa siku akafanikiwa kuruka. Baadaye iligundulika kumbe yule chura alikuwa ni kiziwi. Kwa hiyo wakati wenzake wanamwambia vile, alikuwa anafikiri wanamtia moyo kwamba panda juu, panda juu. Unachotakiwa kufanya ni kuwa kiziwi kwa kila aina ya kelele ambayo inakuambia kwamba huwezi, na uibadilishe iwe ni kitu cha kutia moyo.